This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Leo tunamwangazia Donald Trump.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Tunapozungumzia wanasiasa wenye kucheza na maneno, huwezi kumweka kando rais mstaafu Marekani Donald Trump.
A vote for Trump is your ticket back to freedom. It's your passport out of tyranny, and it's your only escape from Joe Biden and his gang's fast track to hell.
Kwa mara nyingine anakisaka kiti cha urais wa Marekani alichokipoteza kwenye uchaguzi wa urais mwaka 2020. Mnamo mwezi Juni tarehe 14 mwaka 1946 jijini New York alizaliwa mwanasiasa Donald Trump ambaye pia ni mfanyabiashara maarufu nchini Marekani. Trump mwenye umri wa miaka 78 ni mtoto wa nne kati ya watoto watano wa Bwana Frederick Trump na Mary MacLeod. Donald Trump alifanikiwa kujiunga na shule ya kijeshi ya New York kutoka mwaka 1959 hadi mwaka 1964 kabla ya kuhitimu shahada ya kwanza ya uchumi katika chuo kikuu cha Pennsylvania mwaka 1968. Donald Trump ni baba wa watoto watano na wajukuu 10. Kwa sasa yupo kwenye ndoa na mwanamama Melania Trump. Kabla ya kuwa kwenye ndoa na Melania Trump, alishawahi kufunga ndoa na mwanamama Ivana Trump mwenye asili ya Czech aliyezaa naye watoto watatu ambao ni Donald Jr., Ivanka Trump na Eric Trump. Ivana alitoa mchango mkubwa sana kwa Donald Trump kwani alijihusisha sana kwa ukaribu na miradi mingi ya kibiashara ya mume wake ikiwa ni pamoja na Trump Tower na Grand Yacht katika jiji la New York na miradi mingine. Ndoa ya wawili hawa ilidumu kwa miaka 15 tu kutokea mwaka 1977 na kuachana mwaka 1992. Miongoni mwa watoto wenye mchango mkubwa kwa Donald Trump ni Ivanka Trump. Mwezi Machi mwaka 2017, Ivanka alijiunga rasmi katika ofisi ya baba yake, Ikulu ya White House, na kuhudumu kama msaidizi wa rais. Mwezi Julai mwaka huo huo, Ivanka alimwakilisha baba yake katika mkutano wa nchi tajiri duniani zinazofahamika kama G20 katika mkutano uliojadili masuala ya Afrika. Chombo cha habari cha Bloomberg kinasema kuwa Trump ana utajiri wa dola za Marekani bilioni 6.5 huku akimiliki kampuni inayofahamika kama Trump Media and Technology Group Corporation na sehemu ya ghorofa maarufu Trump Tower katika jiji la New York, Manhattan. Trump ameshaandika vitabu kadhaa. Kitabu chake cha hivi karibuni amekipatia jina la Save America, akimaanisha kuwa okoa Amerika. Miaka ya 1980 Donald Trump hakuwa muumini sana wa siasa, lakini mwaka 2015 alibadili mitazamo yake na kusema kuwa angegombea nafasi ya urais. Mwaka 2016 aligombea nafasi ya urais kupitia chama cha Republican akiwa na kauli mbiu ya Make America Great Again, akimaanisha kuwa kuifanya Amerika kuwa kuu tena. Trump alishinda uchaguzi huo na akawa rais wa 45 kuiongoza Marekani. Mwaka 2020, Trump aligombea tena nafasi ya urais kwa muhula mwingine kupitia chama hicho hicho cha Republican, lakini hakufua dafu dhidi ya mpinzani wake Joe Biden kutoka chama cha Democratic. Donald Trump amerejea tena kwa kishindo. Iwe mvua iwe jua, anakitaka kiti cha urais kilichomponyoka miaka 4 iliyopita. Katika kampeni zinazoendelea, mgombea huyu amekumbana na kadhia kadhaa, ikiwemo majaribio mawili ya kumuua yaliyotokea mwezi Julai tarehe 13 mwaka 2024 na Septemba 16 mwaka huu. Licha ya yote hayo, Trump hajakata tamaa katika safari yake hii ambayo ana imani kubwa atashinda. Baadhi ya watu maarufu kama bilionea Elon Musk na Ben Carson ambaye ni mwanasiasa na daktari bingwa mstaafu wa upasuaji wa ubongo wanamuunga mkono Donald Trump. Miongoni mwa mambo ambayo Trump ameahidi kuyafanya endapo ataingia madarakani ni kuvimaliza vita kati ya Ukraine na Urusi. Mara kadhaa amenukuliwa katika kampeni zake akisema kuwa kama angelikuwa rais wa Marekani basi vita hivyo visingetokea. Je, ataweza kutekeleza hilo analolisema? Jibu lake tutalipata kama atashinda uchaguzi huu. Lakini haitakuwa kazi rahisi kuingia madarakani, kwani mgombea kutoka chama cha Democratic Kamala Harris anaonesha ushindani mkubwa dhidi yake. Katika safari yake hii kuelekea White House, amemchagua JD Vance ambaye ni seneta kutoka jimbo la Ohio kuwa mgombea mwenza. Ikumbukwe kuwa katika uchaguzi wa mwaka 2016, katika moja ya mahojiano, Vance hakuonekana kabisa kuvutiwa na Donald Trump. Lakini sasa amekuwa mshirika wa karibu na ndiye mgombea mwenza wa Donald Trump. Endapo Donald Trump ataingia madarakani, anakabiliwa na kibarua kizito ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati na Ukraine, macho yameelekezwa kwa taifa la Marekani kufanya lolote lile lililojema kuvimaliza vita hivi. Simulizi hii kumhusu mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump imefika tamati. Tukutane tena wakati mwingine kumzungumzia mgombea mwingine.